Mimi naitwa Omari Kombo.
Ya bana, naitwa Zinjaman almaarufu kama daktari bingwa wa michezo ulimwenguni.
Kwa majina naitwa Joseph Mapesi, lakini vile vile unaweza kaniita Kazola, ya utakuwa haujakosea kabisa.
Kuna vitu viwili. Mashabiki wanauangalia mpira katika engo ya kihisia zaidi, lakini hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, kuna kundi jingine ambalo tunauangalia mpira katika nadharia za kisayansi, kwa maana ya kwamba tunajaribu kuiangalia Simba kitaalamu zaidi. Kwa hiyo kwenye eneo la fans wako sahihi kwa hicho ambacho anakiamini,
Zungumzia mechi ya kesho ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs katika hatua ya robo fainali. Ni mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu utakuwa ni mlima mkubwa kwa Simba, na ukitazama mechi iliyopita Simba aliweza kukubali kipigo cha magoli 4-0 kutoka kwa Kaizer Chiefs. Sasa kwa kesho mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu Simba anahitaji kushinda mabao 5 kuanzia goli 5-0. Maana yake kwamba anapaswa siruhusu goli lolote. Kwa maana yake akiruhusu goli moja, maana yake Simba itakiwa ashinde kuanzia goli 6. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kama vile tofauti ambavyo watu wanategemea. Lakini tukirejea kwenye historia, kumbuka msimu uliopita wa mwaka 2018-19 Simba bado imekuwa na rekodi mbaya kwa sababu moja kwamba Simba na TP Mazembe, Simba alifungwa bao 4-1 kule Lubumbashi, Kongo, na hapa nyumbani akaweza kutoka sare ya 0-0. Kwa hiyo kwa maana hiyo anapofika katika hatua hii, maana yake Simba anakuwa na rekodi mbaya.
Ya pale nchini Afrika Kusini. Kiukweli nategemea kuona mchezo mgumu sana, kwa maana kwamba Simba ndo tunategemea awe na mchezo mgumu zaidi kwa sababu yuko nyuma kwa mabao mengi sana. Yuko nyuma kwa mabao 4 na kimsingi anahitaji kufuzu kwa hatua inayofuata, lakini ni kazi ngumu kufuzu kwa comeback ya mabao 5 au kurudisha mabao 4 kwa timu ambayo ukiitizama ilikuwa imekamilika katika kila idara, inacheza kimbinu, inacheza kwa kutumia nafasi effectively, na kimsingi tunaona kwamba Simba alizidiwa katika idara kubwa sana kwenye mbinu ambazo aliingia nazo katika mchezo uliopita. Kwa hiyo nategemea pia kocha wa Kaizer Hunt hatakuja kinyonge tena, atakuja kwa njia ile ile ya kwanza ya kuwa study. Nategemea katika zile dakika 15 atamstudy kocha wa Simba amekuja na mbinu gani, kwa sababu anahitaji comeback. Lazima ataingia kwenye akili yake na kujua kwamba kama kocha umepoteza katika mabao 4 unategemea kufanya kitu gani. Lazima ataingia kwenye akili yake ili kujua mipango ambayo ameingia nayo katika zile dakika 15 za mwanzo. Lazima amsome katika njia hiyo. Lakini yote kwa yote, kwa sababu Simba ndiyo mwenyeji wa mchezo, sidhani kama ana nafasi ya kuweza kulinda sana sana kwenye mchezo huu. Mabao 4 ni mengi sana.
lakini kwenye upande wa sayansi tunajaribu sasa kuangalia ni mchezo ambao unaweza ukawa katika namna gani. Kimsingi ukiangalia itakuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wa Simba kwa sababu wao wanakwenda kesho wakiwa wanahitaji matokeo zaidi kuliko Kaizer, kwa sababu Kaizer tayari wana mtaji wa magoli 4 ambao waliupata kule Afrika ya Kusini. Sasa ni mechi ambayo naitazama kwenye maeneo matatu mpaka manne. Kwanza, eneo la kwanza ambalo litakuwa limebeba maeneo mawili, tunaangalia mchezo katika aspect kubwa mbili, katika technical aspect na katika tactical aspect. Kwenye technical aspect, kama unakumbuka Simba mechi iliyopita ambayo alicheza South Africa, kwa kiasi kikubwa walizidiwa na Kaizer Chiefs kwenye eneo la technical abilities ambayo nimetoka kulisema, kwa maana kwamba Kaizer walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kudictate mpira wanapokuwa nao, kwa maana ya kwamba walijua weakness kubwa ya Simba ilikuwa ni kwenye kudeal na mipira ya juu kwenye aerial balls. Na kama ulikuwa ulitazama mchezo wa kwanza, Kaizer walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kupita pembeni na kupiga mipira ambayo ilikuwa mirefu.
Tukirejea nyuma zaidi mwaka 2003 ambapo Simba aliingia katika hatua ya 16 bora ya makundi, alicheza dhidi ya National Al Ahly, ambapo unakumbuka vizuri Simba alimtoa Al Ahly, na kule Misri Al Ahly alishinda mabao 4-0.
Alafu walipokuja uwanja wa Uhuru kipindi hicho ulikuwa ni uwanja wa Taifa, Simba akashinda goli 5-0. Kwa hiyo uwezo wa kupindua meza kwa klabu ya Simba unawezekana tu, ila kulingana na jinsi ambavyo wameweza kujipanga. Kwa hiyo tunaangalia Al Ahly ya kipindi kile ya mwaka 2003 na Simba ya kipindi kile ya mwaka 2003 na Simba sasa hivi ina utofauti gani? Utofauti unaokuja kuonekana kwamba Simba anaweza kupindua matokeo ukaweza kuangalia na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Ukimzungumzia mtu kama Clatous Chama, ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu, anaweza akakupa matokeo muda wowote. Japokuwa Chama sio mfungaji, lakini ni mtengenezaji wa magoli.
Tumeshashuhudia comeback kadhaa katika football na hususan katika kipindi cha hivi karibuni, comeback ambazo tumezishuhudia hata kwa soka la Ulaya. Tumeshashuhudia comeback ambayo ilifanyika ya Liverpool dhidi ya Barcelona ya mabao 3 mpaka 4, na tushashuhudia pia comeback nyingine ya Barcelona dhidi ya AS Roma. Lakini tunakuja kwenye comeback hii ambayo ni ya Simba kwa Kaizer. Tunaona ni namna gani ambavyo mlima kwa Simba ni mkubwa sana, kwa sababu mabao 4 unahitaji ufunguke kweli kweli, na sio kufunguka tu, unahitaji ili upate nafasi ya kufuzu basi uweze kuwa na uwezo pia wa kulinda kutokuruhusu bao lolote, kwa sababu unaporuhusu bao moja kwa moja mlima unazidi kuwa mrefu zaidi na hata ile plani ya mchezo inazidi kufeli.
Kitu ambacho kiliwashinda back four ya Simba, hasa watu wawili ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la katikati, Pascal wao pamoja na Samba de Onyango, ambao walishindwa kuwa na initiative za kutosha, ikawa ni advantage kwa upande wa Kaizer. Kaizer wakafanikiwa kupata magoli. Kwa hiyo the level of technical ability ya Kaizer kwenye mchezo wa kwanza ilikuwa kubwa kuliko Simba, kwa maana ya uwezo wa kuwin mipira, kwa maana ya uwezo wa kuitumia mipira kuweza kutengeneza nafasi kwenye eneo C, eneo la mwisho la uwanja ambalo ni kwenye attacking phase ilikuwa nafikiri ya Kaizer, ambao ndo kwenye defensive phase ya Simba. Kwa hiyo Simba wanafahamu kwamba ili kesho perform vizuri kwenye eneo la technical, wanatakiwa kuhakikisha kwamba mipira wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya coverage ya mipira ya juu, kwa sababu bado inaonekana huenda Kaizer wakaitumia hiyo hiyo situation, ingawa sina uhakika wa asilimia 100.
Ukianza kuangalia msimu uliopita na misimu kadhaa iliyopita na msimu huu, Chama amekuwa ni mchango mkubwa sana katika uamuaji wa matokeo. Ukianza kumwangalia mtu kama Aishi Salum Manula, ni goalkeeper ambaye kwa msimu huu amedevelop licha ya kufunga magoli mengi katika msimu huu uliopita na msimu huu. Kwa hiyo nikitazama mechi ya kesho itakuwa ni ngumu, lakini itakuwa ni ngumu kwa sababu kushinda goli 5 ni shughuli pevu, kwa sababu kesho Kaizer Chiefs atakuja na mbinu moja ya kujilinda. Unaona? Kwa hiyo atakuja kujilinda zaidi, kulinda matokeo yake ya msimu ya mechi iliyopita. Unaona? Kwa hiyo kwa performance atakuja nayo, atajilinda na pia atakuwa anashambulia. Kwa hiyo atakuwa analinda, ana defense na kushambulia zaidi. Na kesho Simba wataenda na kitu kimoja, kushambulia zaidi.
Msemaji wa Simba Haji Manara anazungumza hivyo kwa namna moja. Kwanza kabisa kwa kutokuwavunja moyo mashabiki, lakini vile vile kwa wachezaji, sababu bado wanahitaji nafasi ya kufuzu, na kufunga mabao 4 sio kwamba ndo ameshapoteza, bado ana nafasi ya kujiuliza, lakini kujiuliza huko kunakuja kwa namna nyingi sana. Mojawapo ikiwa ni kwamba unacheza na mpinzani wa namna gani. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba mashabiki kwanza morali yao iwe kubwa ili kuweza kuwapush wachezaji wao, kwa sababu tumesha fahamu kwamba katika mchezo huo mashabiki kadhaa wataruhusiwa kuingia kwenye mchezo huo, lakini vile vile ambao hawatapata nafasi hiyo pia wataufuatilia mchezo. Kwa hiyo wanahitaji kuendelea kuwa na imani na timu yao, lakini vile vile wachezaji, hizi kauli huwa zinakuja kutokana na kwamba anahitaji kwenda kufanya vita, kuingia vitani.
Na eneo jingine ambalo nafikiri ni muhimu zaidi kulitazama ni kwenye eneo la kwenye tactical aspect, kwa maana ya namna gani ambavyo Simba wanaweza akaenda kujipanga kwenye mchezo wa kesho. Reference ya mchezo wa kwanza wa Kaizer dhidi ya Simba, ukiangalia Kaizer walichokifanya, wao walienda na tactical plan ya kuhakikisha kwamba wanakaa zaidi katika zone kubwa mbili, zone ya katikati mwa uwanja na nyuma, lakini wakitegemea zaidi kufanya counter play, kitu ambacho kama unakumbuka kiliwafanya Kaizer Chiefs kuweza kucapitalize. Kwa Kaizer kwenye mchezo wa kwanza walichokifanya, namba kubwa ya wachezaji ilikuwa katikati mwa uwanja na nyuma, lakini wakati wanakwenda kushambulia Ulikuwa unaona the level of offensive coverage ilikuwa kubwa kwa sababu walikuwa watu wao wa katikati na wa nyuma wanasaidiana kwenda mbele kushambulia, lakini the same situation kwenye kukaba walikuwa wanasaidiana kwa sababu Simba wakati wanafanya build up kwenye eneo lao la chini kwenda kwenye eneo la katikati mwa uwanja, Kaizer waliwaofa wao wacheze mpira, lakini wao walianza kufanya marking kuanzia katikati mwa uwanja kurudi nyuma.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba kwa Mkapa hatoki sawa Simba, mtu hatoki, lakini tunaangalia anashinda katika uwiano wa magoli ya namna gani. Kwa hiyo kesho Simba anaweza kashinda sawa, lakini tunaangalia anashinda ngapi.
Kwangu mimi sina doubt na Simba. Simba na timu ama na ana uwezo wa kupata matokeo dhidi ya Kaizer Chiefs hiyo kesho, lakini swala la kufuzu ndo linabaki kuwa maajaliwa.
Kaizer Chiefs na wao plani yao ya mechi itakuwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa very compact kwenye eneo la midfield na kwenye eneo lao la back four, kwa maana ya kuwa volunteer Simba wacheze wao wakabe kwenye hizo zone mbili, kwenye zone B na zone A.